Itakayokuja miongoni mwa watu itafikia miaka hiyo ikishafika, kuna watu fulani ambao kwamba utawaona yule ambaye kwamba alikuwa ndio mkweli akitegemewa mkweli atakuwa ndio mrongo, na mrongo aliyokuwa akionekana ndio mrongo ndio ataonekana ndio mkweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema yusaddaqu fiha alkadhibu, yusaddaqu fiha alkadhibu, yani yule mrongo ndio atasadikishwa, wa yukadhabu fiha sadiq, na yule mrongo ndio atakuwa ndio mkweli. Wa yu'tamanu khainu, na yule mwenye kukhini, ule tapeli ambaye kwamba mtu haaminiki, ndio watu watakuwa wanamwamini yule mwenye kukhini watu, watu watakuwa wanamwamini, wanamtanguliza yeye, madaraka wanampatia yeye, uongozi wanampatia yeye, ataongozaje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema wayuhawwalu fiha alamin, yule mwaminifu tunamjua kwamba ndio mwaminifu atafanywa ndio mwenye kukhini. Sasa yule mkamilifu tunamjua kwamba huyu ni mwadilifu atafanywa kwamba huyu ndio mwenye kukhini watu. Itafika ataonekana hana maana yule mkweli. Wayantiqu fiha arwaibidha, na atatamka mtu ambaye kwamba atazungumza ambaye kwamba arwaibidha. Hapa katika alipofika hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakawa hawakuelewa lugha hii kwamba arwaibidha ni mtu gani. Masahaba akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma ruwaibidha, huyu ruwaibidha ni mtu gani ya Rasulullah? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, rajulu tafihu yatakallamu fi amri al-amma. Rajulu tafihu ni mtu fulani hivyo mpumbavu pumbavu hivi, yatakallamu fi amri al-amma, atasimama kuzungumza kwa maslaha ya umma. Yeye atasimama kutoa fatwa kwa maslaha ya mujtamai mzima wa Kiislamu. Atafutu, atawaambia watu mfunge siku fulani, atawaambia watu mfungue siku fulani, atawaamrisha hivi, na huyu mtu si mwenye kuhusika katika jambo hilo. Mtu mwenyewe hana mbele wala nyuma. Mtu mwenyewe ni wale wenye mitizamo, wanamuingiza peponi wanayemtaka, wanamkufurisha wanayemtaka, wanamuita mshirikina wanayemtaka. Yeyote ambaye kwamba wanamtaka wanamuita mshirikina, wewe ni mshirikina, wewe ni kafiri. Yani yale mamlaka ya pepo na moto iko mikononi mwao, anamuingiza anayemtaka, anamtoa anayemtaka. Kwa hiyo ukimwona mtu ana tabia ya kukufurisha kufurisha watu, kutukana tukana watu, ujue ni rajulu tafiku yatakallamu fi amri al-amma, atazungumza kuzungumza kwa maslahi ya umma. Ye mwenyewe hata ile fasulu sadisi hajapata, mwenyewe usomi wake wa miezi mitatu hana lolote, lakini akisimama anazungumza kwa maslahi ya umma. Wenye wataalam wenye mambo yale hawazungumzi. Ndio leo maskini wamkuta fundi wa baskeli naye atoa fatwa za dini, awaelekeza watu tuangalie mwezi lini. Shekhe, si watie mashehe wako. Wewe huwezi kusimama ukasema imamu fulani amesema, na si masala haya, hujaketi darasani ukasoma mambo haya. Waachie walioingia katika mambo haya na wakazama. Imekuwa leo kila mtu ni shekhe, anatoa fatwa, anaongoza watu, hajui kwamba haya si yangu haya. Wale waliosoma wakaishi na mitizamo tangia maisha yao wakayapoteza. Mkuta mtu miaka 40 anasoma tu, alafu leo wewe unasimama tu kuelezea, unatoa fatwa na wewe. Kila kitu tuachie wenyewe. Kwa hiyo Uislamu huku kote hatukusudii. Sehemu tunayokusudia ni kwamba itafika zama mrongo atakuwa ndio mkweli na ule mkweli ataonekana ndio mrongo. Ndio zama hizi zilizofika Uislamu, wale warongo ndio wanaonekana ndio wa kweli leo. Ukweli hauna maana yoyote siku hizi, ule mwenye kuzungumza mkweli ndio anaonekana mrongo. Uislamu kitaje kisa kimoja. Siku moja ukawa kuna mwizi anafukuzwa, kijana mdogo hivi anafukuzwa na wale ambao kwamba amewaibia, anafukuzwa. Katika kufukuzwa kwake yule kijana akafika mahali Alipofika mahali ile, kuna nyanya mmoja anashona.